Za kuajiriwa kwa wizara hiyo na taasisi zake. Tangazo hilo la ajira limetolewa siku ya jana, siku ya Jumatano, Mei 12, 2021 na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi. Amesema ajira hizo ni utekelezaji wa ahadi iliyotolewa na serikali. Alibainisha kuwa ajira hizo zinajumuisha nafasi 473 zitakazoratibiwa na wizara, wakati nafasi 74 zitaratibiwa na Sekretarieti ya Ajira.
Mm.
Ni mnukuu akisema kwamba wataalamu 74 wa kada mbalimbali wataajiriwa katika maabara kuu ya taifa na wataalamu 473 wa kada mbalimbali wataajiriwa katika hospitali ya kanda za KCMC, Mbeya, Bugando, Benjamini Mkapa, hospitali ya rufaa za mikoa na vyuo mbalimbali hapa nchini. Jeni, ajira hizo kutoka kwa watu.
Be,
Sasa hapa inatakiwa uingie katika tovuti ile ya ajira ya mambo ya afya www.moh kwa maana moh.go.tz ama ajira.moh.go.tz.
ndiyo. Mm.
Ukiingia hapo utaweza kuzikuta zote zikiwa sawasawa, basi mambo mengine yakiweza kuendelea.
Mm.
Naona Jeni Rose hapo vitu vinaendelea. Ajira hizi za ndugu zetu hawa walisoma afya na wale wanakaa muda mrefu, miaka 6, miaka 6 wanasoma,
Waliosoma afya, changamkieni fursa jamani. Wanakaa muda mrefu kupata fursa. Mm. Wanasoma lakini kuja kupata ajira huwa wakati mwingine zinachelewa.
zinachelewa sana.
Mm.
Sasa bwana, baada ya hapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bwana amezitaka taasisi mbalimbali hizi kushirikiana, lakini kabla ya hapo hebu tumsikilize. Unajua juzi hapo kulikuwa na ule msongamano kule, walizungumza kwamba kulikuwa kuna msongamano kule bandarini na nini.
Mm.
Sasa waziri mkuu mwenyewe katia mguu kule na kaenda kuona vitu vingi kule, huo msongamano upo ama haupo.
Ndiyo. Aweze kuona huo msongamano kweli upo. Mm.
Lakini kabla ya hapo, hebu kwanza tumsikilize mtu wa bandari hapa akizungumza yeye kabla ya waziri mkuu. Waziri mkuu yeye bwana alikuwa kama mwandishi wa habari vile, alikuwa na hoji kwamba bwana hapa kuna tatizo gani, si na nini.
Ndiyo.
Kwanza tumsikilize huyu kisha tuje kwa waziri mkuu, lakini pia zito la Evening Jam litakuwa hapo hapo kwa waziri mkuu akitoa yale maagizo.
Mm. Ndiyo.
Sasa huyu hapa mtu wa bandari kwanza tuweze kumsikiliza.